Ah, Dixon.
My G, my G.
Biko kaka.
Pose man.
Mimi niko bien sana.
Biko eh.
Tupige Masolo Podcast épisode.
114.
Très très bien. Napenda saa usabu chiffre tushafika ko. Acha tu avancer, tukimbie kimbie bakulalalala. Kia kutana ushakucha ile yenye unakuwa kwa lala, ushasikia baridi. Sasa unajifunika tu hivi.
Nika tu pa, unasikia mandege sasa nje.
Kukuriku. Ai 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 ai. So kumbe ushakucha.
Fo ende kuchike. Kona lumasa ile.
Lamuka mbio mbio.
Fo ende kuchike. Fo nawe tena maya baridi.
Ai ai, bushakucha.
Tasinzia masomo.
Ah, mwepisode zetu zinafat za mbele 12 13 tulikuwa tunaongelea sujet important.
112, 113.
Yes, 112. Eh, ndio. Ile kwa sababu ile 100 100
Hey, kufukuza mwa hii edition. Kwa turudisha njoo.
toka.
Eh?
Ushaanza kuona zile ma podcast au ma émission zenye invité na serikali anatoka.
Si njoo ile ya why are you gay?
Alitokaka.
Alitokaka. Alitokaka. Sasa hapana kani vya bakaza mnegosie no pardon bakia tu.
Na ule vya hangaikaka anafunga sura.
Eh?
Donc anachifaa wewe invité onekane weza pourquoi anatoka. Iko sasa vinamugusa. Iko sasa kwa ni kweli.
Bro, ile interview ni interview ya kwanza yesi onaka.
Na nilikiona zake zingine. Kumbe haiko ule tu anatoka bro. Banatokaka. Ba invité yake. Ah, bana.
Mais quelque chose ni réaliser, tipe hakwake wa kupretendre, anakuuliza question directement. Kama anakutana hapa banakulisha kisu, huko anakulisha kanya, anakuuliza jua nini uko anakulisha kanya?
Eh, kisha wenye italuma juu anakwambia mimi ni facts, mimi naona.
Kisha kanya
Tukuite monsieur ou madame.
madam. Ah, no mimi niko uko na momi?
Kisha no mimi ngome c'est mais pourquoi? C'est
Ndio. Est-ce que munapratikaka ma obligation naturelle? Ah, hapana nikwambie tena vile. Au moins sasa ule pasteur akie dema naye pale.
atakushusha.
Imagine ule pasteur, mwile ile nani ile interview hapa kumwinvitaka.
Kweli?
Alichomoka, alikuwa sasa alikuwa kupale tu uko unaona, hivi ndio mimi naongeleaka.
Acha niende mwa plateau.
Kamata moto ni bebe kubisi gani kubisa mbio mbio.
Mbio.
Baba bakifika pale pa. Tena kwa sali pitia msoko akiuza mapreve zote za kuchochea tu ule.
Kweli?
Mopole sheria akisema si hapana, mimi nenda. Si hapana, bakia tu hapa tumalizishe.
Kuna kwa ba courage huko nje.
Mopa, unaona uvie wa ase zemani kama ya demani ule ministre mwavi wa Uganda.
Alisema nini?
Sema c'est the economy now is no.
Ah, ula. Alikuwa Uganda.
Bro, ule via sasa mkimbiza naye kuna nani? Alifanya interview na ule via.
Kweli?
Bro, tipaki sema sasa kuniuliza ma question mwa hivi yake Sara kana sema no honorable, tunakuheshimia sana kuya sasa siwezi wakia hapa.
Honorable akatoka.
Honorable akasirika.
Ndio maana nakwambia nilifuataka ile chaîne ule vieux na ya comprendre que majorité ya ba nani yake banatokaka.
Ushangale.
Ba
Ingine ule boy hivi ase honorable ulisemaka we hauvalake machemise ya manche longue, unavala tu wa manche courte, kitia photo sasa. Ule ni nani pale kwa photo?
Ule sipe ni manaweza kupatia haya kwa ulisemaka.
Bro, hata nisimentionne mtu.
Byako binakugusa hako. Byako binakugusa.
Hata ni nyamaza ule vyake kutanana na mwingine vie fulani hivi, hata nisimuseme.
Eh.
Inaweza kuwa dossier.
Oh. Wewe kusema vile unaona msema bongo.
Unaona? Bakipatana hivi, moto ndio inaziwaka kule plateau pale.
Ulisema hivi. Mbona hapa tena ulidementir?
Mbona hapo unasema hivi?
Kuko banakuwa ba prêtre kwa ile. Abakumbukeka jana alisema hivi. Nasikia no. Vitu vilikuwa hivi, vilikuwa hivi. Ah, njoo vile. Kesho mnakutana naye. Unamposer même question.
So no, sasa mlitoka ku studio mlifai. No, toka ku studio na tukaenda ku pale direct. Oh, okay, kesho namkutana. Jana mulitoka ku studio vilikuwa toka ku studio tukaingia mu supermarché ndio tukaenda ku pale. Kesho yake no. Tulitoka ku studio tukaenda salimia tipe mwa hivi sha tukerudia ku pale. Donc vyote vya anasemaka aviambatane. Ule vie sasa pale ikikubana hivi. Wewe hauko.
Bile byako ndio vitakumaliza hapo pale.
Hauko mtu. Ndio ile tout ce que tu diras sera retenu contre toi.
Contre toi. Bazungu wanakwambia usiongee. Acha huyo basha kufunga unaanza. No, mimi sasa nakwambia tulia. Utanichamba hapa inakuwa deja inaongezeka.
Ndio tukoro unakumbuka ile tukaongelea mu episode kama combien asema ko bale ba spécialiste wenye wanakuongeleshaka juu waongeze ma preuve contre wewe.
Bro, kuna kwa wale watipe, il faut kuwa prudence unaongea na watu. Kwanza kwa hawa psikologi hawa, banakuwa kuna maneno yako wewe peke ndio itakufungisha.
Iko nakuuliza question. Kama huko maele unaanza jibia jibia kizinga. Ndio maana ifo tuko nakuwa na sagesse, bro.
Wale wanakia kupiga ile bora tena tipa wanakia kupiga ile bora se uko nasema tu pale unapenda avocat, unapenda avocat, nakwambia no, ima kesho kitu hapa sai hauna hata besoin, haina hata besoin avocat kwa kuwe ukijibia tu na tunakuacha uende pale. Sasa unatumikisha akili, ndio nakwambia usiongee à l'absence ya avocat wako.
Ili unasema acha niganyeta.
Acha niganye temps
Nakosa bana kiana ideologie banakwambia se siko na kama ndizi kuongelelea kule. Ndizi mi tu kicollaborer na mie. Unaniambia tu kweli. Kule mimi naenda bonesha ke we hauna ko problème utoke, au kama ingekuwa kukufunga hii nane mbalezi kupunguzia. Unapiga tu kwa un mois.
un mois no
Mi niko na preuve ya bashafa vile. Un mois ko tu unatoka. Sana unasikia vile na unakumbuka uko fautif.
sing sema ndio
Sasa kumi minyo nikisema wa kwanza ndatoka kwa mweboro. Yeah.
piga pa ko pale
Bale batipe banakuwa kule nyuma, unaona tipe banakuwa nyuma ya kio, banapiga mikono.
nyuma ya kioo uko ndani.
Binatasema. Ndio naona fungula sasa. Hapana.
Mi nilimpiga tu kofi tu hivi.
Mimi nikamata tu kidogo. Ba.
Sasa tipe mwa hivi twenda mfungulisha naye.
Sasa.
Basha mfunga alikianjo mpako bro. Basemaka se mapays ziko organisé, hawezi ingia kwako kama bana mandat d'arrêt. Tipe wanafika bakutana mbarabara kwa mpays étranger, muuliza identité zako ziko wapi? Ah, mimi sina identité zangu, niziacha kunyumba juu ni bo nilikuwa toka tu hapa mquartier tu hivi. Sema uko pays gani? Tipe akisema niko Congolais. C'est bon. Est-ce que unaweza tuonesha tukienda kwako utatuonesha document nani? Sasa hakuna problème, twende. Ingia si mugari. Kiingia mugari. Wakenda. Fika kupale. Ingia mwake.
Akaingiza wala tu.
Bro, kifungula mlango batipe bakiingia. Tipe anasema saa mimi ndo aleta ningia mshamba nkanta passport. Rudia hivi musalo. Tipe kuna shaka pale yake.
Tayo ajua.
Ah, mbona mnaanza shaka pale yangu? Mulisema unajiangalia tu identité yangu. Bro, batipe wako tena namshibia.
Shakuwa mkazi.
Angalia pa visa. Ah, hii visa yako ulitosha wapi? Mais non, mimi niko étudiant. Visa walinipatia kwa masomo. Hii visa yako ni ya bongo. Ni ya bongo ae. Ilifika m passport yangu na ni ya bongo. Mimi nazita hata sai mutu.
Ye, bishenkiana.
Keita hivi pa wakiongea nini bo, pampatia passport. Tipe wakichomoka wakienda. Tifika tu mule mpale, asikia tena mlango wanagonga koko koko. Chungula kurido, aona wale wale watipe. Akiwafungulia tena.
Si alikuwa anasema mimi sina problem, si waliona kila kitu.
Bro, kiwafungulia tena. Tipe wakiingia, kiingia kuzini yake. Sio kwa waligusa gusa hivi tu pa wakipanda. Uko nafanya nini? Hii si ni bangi. Dossier ni mwa pale pa kraka.
Ye.
Bakebuje na tipe.
Jotayua.
Mimi nilikuwa nachomokea magaranga nzira zangu tu pa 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 pa. Mimi nasikia tu.
Unaona mwenzako anapita.
Dixon, Dixon. Mimi naangalia hivi nyuma sasa, bro, pardon, venez tu. Mimi naona anaikala iko mugari. Mimi nikazania anaenda yake sherehe. Iko na babro yake mugari, wanaenda hiyo mpati tu, balikuwa msivili.
Biko batro. Barua mcivil.
Nikekuya pa pa pa, c'est pardon kuya tu. Mimi nafika pale pa. C'est bro, ah, ushangale wananifunga. Ah, wanakufunga eh. Wale watipaka nipiga pale question. Uko rafiki yake?
Asema question.
Il anasema c'est il faut tourner la langue kama 20 fois avant ujibie bro. Nilirefleshir akasema réponse ndapana hapa. Soit na mimi wananibeba.
Kakumbuka Petelo wa Yesu.
Bro. Akasema nikiwauliza alifanya nini?
Sasa hapa kwa Petro.
Basi sikubuzibiaka kama niko rafiki yangu amefanya nini? No, rafiki yako tunambana na ma substance hivi na hivi na hivi.
Très bien.
Ndio vile tuna
Kasikia pale pale mkichwa kukuruku.
sema nikisema niko rafiki sema maki hii ni association de malfaiteurs. Twende na wewe kwako twende ona. Na saa zimoya na wewe wako tafuta tu bakukulisha yako wala bahati mubaya bakie juu na ile nani ile pays donc kwa Kenya kuna kwa ma contrebande ya ma alcool. Kuna kwa sababu kikubana na alcool ya nani ya mbaya nani mnyumba yako. Mazima ingefika mpale juu mimbo mwile matani kwa ngana kunywa pombe bakukutane na ile boss ah na wewe
Hii ni marke gani?
sasa uko Unamjua uko rafiki yake? Na mimi nikauliza, mnambeba wapi? Sikubasibiaka. No, tunambeba ku polisi hivi na hivi na hivi. Naambia boss, sawa. Bro, mimi nakuya. Mimi nakuya, usiogope, mimi nakia kusaidia.
Ulikwepele question. Sinon.
Kenda pale. Nikimuita sasa, nikwambia bana kubeba wapi? No, tuko hapa fasi fulani, fasi fulani. Kita wengine ba bro, tukedema pale. Ndio pale kwa nasema unaongea na wewe unadhani uko nakusaidia, kumbe tushaongea na huyu bien, tushatoshana mu montamo hivi kule yule tuko na shuka tunampatia papa papa, ambia sasa acha sasa ni sasa tosha kiyenjo boss, sasa acha sasa niende ongelesha sasa boss. Boss ile ni franga ya madharau.
Yeah.
Mwenzenu hapa tu anaenda lala tu ndani bro. Obvious ametuasirike tukimalizana tu naye hivi pa banatosha ule.
Ye ndio chef.
Ndio sio niseme ile swali ningekumbuka deja histoire yote.
Ayo.
Bro.
Il faut kuwaza deux fois.
Bro, okay, kuko basoda usimongeleshe ovyo ovyo.
Ata rafiki ata nini bro.
Hey.
Kama anakupozaka question, jiulize na uko na akili Mungu alikupatia akili. Jiulize jana usema nipoze question hivi.
Aya, bro.
Juu mtu anakupoza tu question iko simple.
Mimi najua mtu mwingine hii iko mu taxi na taximan. Taximan anaanza sujet. Anaanza critiquer president. Ushangale wana. Anabeba mconversation anakuwa à l'aise, alisema tu 2 3 mois. Ah, wewe unaongelea rais hivi. Bro. Uko nenda destination unaona mnaanza piga mabilinyota, mnaanza ingia mu quartier mwa hivi.
Pale nyo unaanza nyota chauffeur. Uko ni beba wapi?
Bro, so we lazima anatosha limoya na kuonyesha.
Uko ni beba. Haseme tena.
We uko na chamba rais.
Yeah. Apenax mtu anapolaka sasa washa kuonyesha preuve.
Nyamaza sasa, sema hapa ndasema nini sasa?
Hapa nishingia mai hapa.
Niko na ma histoire tuishi hapa. Prochaine episode prochaine da nani yeko na ku prochaine.
Episode yetu inaishia hapa. Prochain yenye nakuya tukutana.
Ndio naeleza sasa ile histoire za wale wengine nao sasa.
Leçon morale ya episode. Kwa na zungurusha lulimi yako. Unasikia hata ka question unakaona kana ka question iko facile.
Avant, ndio, hey. Bro, na isikuwe tu ku politicien wala soda wala nini, n'importe qui. Avant mwambie juu unazani yake, unazani hivi unasema ni vya normal.
Sio unasema na mu ma vie.
Mama uko na viambia na iko na manière yake ya kuinterpreter.
Sio sema nakutana na mtu tu facilement mtu anaweza ona kuwa na akili au hauna akili.
Anakujije?
Juu façon anakujibia
Una niseme ile terme asi hapa tusikuwa nasema ma mot lourde, mais ningeitupa tu hapa, mais acha bisi hapa leo.
unaomoloka. Kajikutana. Ah, merci sana kwa episode ya leo vraiment. Kila mtu andike mcommentaire ilishamfikia, mais tukue prudent sana. Tukue prudent.
Sana sana.
Lulimi yetu inaweza tuisha. Na kitu unafanya kwa na haki ya kuongea. Wanakuza kitu raisonner deux fois trois fois, usijikutane mu problème.
Boss. Ndio.
Wanakuambia ngoya avocat usianze kuongea mingi. Ngoya kuye.
Ni gagner temps.
Tukutana à la prochaine.
Ciao.
Ciao.